Brother, njoo njoo.
Mhm. Poa poa.
Wewe ushaijiuliza ni kwa nini mimi naitwa Ian?
Mm. Ah, Naitwa Ian.
Ushaijiuliza
Eh.
kwa nini?
Wewe si hilo jina ulipewa babako au?
Sikupewa na babangu.
Eh.
Ni kwa sababu mimi nilisumbua kwa tumbo sana.
Oh, ndio akaitwa Ian.
Nikaitwa Ian.
Okay.
Nilisumbua mpaka madaktari wakasema huyu tumuite Ian.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na nikazaliwa the following, niliitwa Ian nikazaliwa the following day. Ah, brother.
Yes.
Nyinyi mmeshaijiuliza
Eh.
ni kwa nini mimi napenda na wasichana?
Ah, sio mzuri.
Okay.
Ndio unavutia.
Shida si kuwa mzuri.
Eh.
Shida ni mimi huwapea pesa.
Pesa.
Huwapea pesa.
Ah, amjambo.
Ah, salama.
Salama sana.
Nimeona hapa kuna kikao, kuna nini? Najua mahali ambapo kuna wazee hapakosi neno. Kuna nini?
Nyinyi mshaijiuliza
Aha.
ni kwa nini huwezi toka Kenya na miguu?
Ah,
Eh. Sasa kutoka Kenya na miguu. Si mimi kwa mfano niwe niko pale Kwale karibu na hapo kwenye mpaka wa kuingia Tanzania. Sinaweza tu tumia miguu nikavuka au mpaka ndege au gari.
Umeanguka.
aha.
Umeanguka.
Ni kwa nini?
Tueleze.
Kuna ndege.
Aha.
Lazima upande ndege ndio uende uvuke Kenya.
Niko na wazo tofauti.
Ha?
Je, nikiwa niko na gari siwezi nikaenda nikavuka mpaka wa Kenya kwa miguu kwenda Tanzania?
Kuna feri
Ah,
na kuna maji, kuna Indian Ocean.
acha niulize swali lingine. Kwani maji ndio inatuvukisha kwenda maji ndio imetupakanisha?
Kuna bridge Mombasa.
Ah, kwa hiyo Ian, stop telling us lies. Kwa hiyo inamaanisha kwa mfano huyu ndo Mkenya, si ndio? Na hii ndo boda ya Tanzania, si ndio? Na huku ndo Tanzania. Sasa inamaanisha hii this some centimeters hapa, huyu mtu wa Kenya hawezi toka akafika hapa Tanzania.
Tanzania ni neighbor. Huwezi mambo kwa jirani ukaita mtu.
Unaweza, lakini sasa mtu anaweza toka hapa akaja hapa kwa sababu ni karibu. Si lazima mtu atoke hapa some centimeters aje hapa na ndege.
Lakini unaweza mpigia simu. Kwa sababu gani? Kuna Safaricom. Na kuna credit. Achana hiyo.
Hatuwezi elewa.
Wewe ushakaa chini ukafikiria ni kwa nini unakuja shule?
Mhm. Shuleni nimefikiria kwa muda.
Ni kwa sababu shuleni kuna akili.
Mhm. Kuna akili?
Kuna akili.
Maana akili unazaliwa nayo au unaitoa shuleni?
Nywele.
Hmm?
Nywele.
Watuchanganya bwana.
Ndio maana wanasema ukienda shuleni unyoe nywele.
Ili usiwe na akili.
Ndio wakuwekea akili.
Mambo gani haya?
Sasa Ian, unasema shuleni kuna akili, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na nywele. Kwa hiyo hizi nywele si kuna venye hizi nywele unazaliwa nazo na akili pia unazaliwa nazo. Si eti shuleni unaenda hapo tupate akili. Ushanipata?
Sikia. Kuna akili ya kuzaliwa na akili ya shuleni. Na huwezi changanya hizo mbili.
Mm.
Hauwezi. Ndio maana unaambiwa ukienda shuleni unyoe.
Na wale wahenga waliosema akili ni nywele, ukizitoa je utakuwa na akili?
Wachana wao. Sasa tuko current. Mapema ndo best.
Unamaanisha wahenga walikuwa wamekunywa pombe?
Wahenga, sikiza. Wakati wetu si tukiwa wadogo, wahenga wako weko.
Tuchanganya. Niko na swali.
Wahenga walikuwa wanatunga zile methali kama mimi niko. Wewe unajua kwa nini walisema mgaga na upo hali wali mkavu?
Elezee mwenga.
Kwa sababu huwezi enda kwa duka ukanunua wali wa maji.
Lakini lazima wali uwe mkavu.
Okay.
Wewe ni mtaalamu.
Sasa wacha hiyo. Unajua kwa nini maembe haiwezi toka chini kwenda juu?
Ah,
Ah.
maembe hawezi toka chini.
Lakini si huwa anatoka chini kwenda ama umesemaje?
Hawezi. Maembe haiwezi toka chini kwenda juu.
Kwa nini?
Unajua kwa nini?
Hawezi toka chini kwenda juu.
Haiwezi. Unajua kwa nini?
Sasa itatokaje na iko chini?
Wewe unajua kwa nini?
Kwa sababu embe kuna ile force of gravity yenye ina pull down hiyo embe. Sasa
Sasa wewe umeanguka, wewe umeanguka.
Acha mwalimu bwana. Tayari iko chini.
Wewe umeanguka.
Aha, sababu ni gani mkuu?
Upthrust force.
Ah.
Mwalimu alisema upthrust force ni force.
Hmm.
Haina definition nyingine, ni force.
Hiyo tu.
Force. Tena wale mababu zetu wao hukula ile maembe
Kwa hivyo sasa inakuwa ni vigumu hao wenyewe kuachilia hiyo embe ili iende juu.
kwa sababu wanataka imee.
Ili waendelee.
Tuendelee kukula.
Aha.
Nyinyi msijiuliza
Na
ni kwa nini huwezi pata gari ya 40 bob?
si watu tunapanda magari hapa kila siku na 20 bob.
Kwa sababu nyinyi hamwendi town. Hamwendi town.
Ni ukweli.
Kama unaenda town,
Na 40 bob.
huwezi pata gari ya 40.
Unamaanisha nini bwana? Unanichanganya?
Hauwezi pata gari ya 40 kama unaenda town.
aha, kwa nini?
Unajua kwa nini?
Aha, kwa nini?
Kwa sababu town kuna pesa. Wewe ushaijiuliza asubuhi huwezi pata gari za kwenda town
Sababu ni gani?
kwa sababu watu wanaenda kutafuta pesa. Pesa iko town.
So nataka kumaanisha hivi, wale wote ambao wanaishi town wako na pesa.
Town kuna pesa. Wewe ushaijiuliza kwa nini bank haiwezi kuja hapa?
Haiko mashinani, iko town.
Kwa nini?
Oh.
Kwa sababu ili uweke pesa hapo.
Nyinyi hamuelewi.
Hatuwezi elewa kulingana. Hebu tuelezee mkuu.
Bank haiwezi tolewa town kaletwa hapa. Kwa sababu gani? Nyinyi mnatoka hapa mnaenda kutafuta pesa town.
Sasa kule mashinani kumaanisha hakuna pesa au hawatumii pesa watu?
Hawajui kutumia pesa.
Ni kuweka kutumia.
Wachana hiyo. Kitambo, kitambo. Kulikuwa na station moja,
Gani?
Citizen TV.
Mhm.
Mzee Mambo Mbotela alikuwa mtangazaji wa Citizen.
Hapo umetudanganya. Kitambo si ulikuwa unatumia KBC.
Kitambo kulikuwa na Citizen ngapi?
Ilikuwa ni station moja.
Moja. Citizen.
Basi nimekataa. Ilikuwa ni VOK.
Eh, VOK.
VOK, Voice of Kenya, ambayo sasa hivi ndio tunaita KBC.
Sikia, sikia.
KBC.
Usitudanganye.
Sikia.
Haya.
Lulu Hassan na Rashid Abdalla walikuwa in 1946.
Ai bro.
Uongo.
Nataka
1946.
Huo ni uongo bwana.
Hiyo ni uongo. Huyo jamaa Lulu Hassan na Rashid, is it Rashid? Hao watu hawakuwa hiyo enzi.
Kwa sababu mlizaliwa mkawapata.
Yaani hatukuwa.
Ni hamkuwa.
Lakini ulikuwa.
Nilikuwa na wao.
Okay.
Unamaanisha pia wewe ulikuwa mtangazaji?
Nimetangaza VOK. Nyinyi mshaijiuliza ni kwa nini huwezi pata mtu anaitwa Ian? Si rahisi kupata mtu anaitwa Ian.
Hai, si ndo ni jina tu.
Kwa nini? Kwa sababu wamesoma sana.
Mambo ya ndege.
Wamesoma. Mimi nimesoma.
Onekana kuna maarifa na hekima.
Na huwa sitaki jina yangu ionekane. Ndio maana nikaitwa Iano.
Kwa hiyo bro, wewe na VOK ni kama mmezaliwa tu the same generation.
Wanani VOK inanijua, sijasema VOK inanijua. Wewe unajiuliza ni kwa nini huwezi tembea miguu tupu?
Eh.
Huwezi tembea?
Miguu tupu.
Ah, tuambie.
Kwa sababu kuna viatu. Sio umevaa viatu?
Ndio hivi.
Yeah. Kwa sababu kuna viatu. Wewe ushaijiuliza ni kwa nini mvua hainyeshi?
Ah, hiyo si ni mambo ya Mungu bwana, tungeweza jua.
Kwa sababu haijafika.
Ah.
Ikifika tu itanyesha.
Eh. Bila hata ya kuuliza.
Itanyesha.
Maneno ya akiba hayo bwana.
Hivyo tu.
Kwa hiyo mvua ndo ikifika ndo sasa
Itanyesha.
iko mbali aje? Unaweza tuelezee?
Wewe ushaijiuliza
Eh.
kwa nini walisema dalili ya mvua ni mawingu?
Okay.
Si mvua inatokana na mawingu.
Hakuna.
Sababu ni gani?
Kwa sababu mawingu ndio hutengeneza mvua. Na mawingu ni moshi.
Oh.
Na ile moshi inakuja hivi, inatengeneza mawingu.
Ah, usitudanganye. Kulingana na sayansi ambayo tumesoma tunajua kwamba maji ya kichomo hiyo tunaita ni water vapors ndio inapanda inakuwa condensed hapo juu inakuwa mawingu. Sasa itakuwaje?
Kwa nini water vapor, kwa nini maji ikichemshwa inatoka hiyo moshi na inapeperuka?
Kwani hiyo sio moshi, ni water vapor.
Kwa nini inapeperuka?
Sasa ni vile imekuwa imechomwa.
Kwa sababu tumelia mvua sana. Tukichemsha maji sana, mvua itanyesha.
Sio inamaanisha tuchemshe maji sana.
Tuchemshe maji.
Sasa wakati kuna ukame na kiangazi, tukiwa tunachota maji tunachemsha kwa wingi.
Mnachemsha.
Akiba ya maneno bora tunasema.
Ushaijiuliza ni kwa nini Mombasa kuna maji na mvua hainyeshi Mombasa?
Ni kwa nini?
Kwa nini?
Na kuna jua.
Kwa nini?
Ah, hebu nieleze.
Ni kwa nini?
Swali yako imenipita kidogo, naomba unielezee.
Ni kwa sababu Mombasa kuna jua. Jua ikipiga maji, maji inachemka.
Inachemka. Aha.
Alafu baridi inapeleka mbali. Inapeleka mbali.
Sasa inaenda kunyesha huko mbali.
Inaenda kunyesha kwa mbali. Kwa sababu hatufikirii.
Na sasa
Tutafanyaje?
Mchome kuni, itengeneze mawingu na mchemshe maji iende kwa ile mawingu, mvua inyeshe.
Hapo Mombasa.
Hapo Mombasa.
Wow.
Hapo Mombasa.
Niradhi kidogo, itanibidi tu nitoe kidogo.
Hapo Mombasa. Nyinyi mshawahi jua ni kwa nini wanatengeneza flyover?
Hii bridge.
Flyover.
Hii si huwa kupunguza jam, kwa sababu watu wakuwa wanapita kutumia hiyo barabara hivyo hivyo kutokuwa na jam.
Ni kwa sababu madereva hawaoni zebra crossing.
Mfano wanapita na juu.
Hawaoni zebra crossing. Kwa sababu gani? Ni black and white.
Ha?
Mtu yote akivaa nguo ya black and white haonekani.
Sasa nataka kusema huyu mtu haonekani.
Na muona kwa sababu niko na yeye.
Wa?
Hit and subscribe.
Hiyo itawasaidia.
Tunashukuru sana kwa kutueleza.
Thank me later.
Sasa.